Umemwona Aziz Ki? Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Sijamuona. Ehe.
Umemwona wewe mzee baba? Fundi Big Man umemwona katikati mzee baba? Nimekwambia Yanga msimu huu una pila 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 sakopidia. Sema pila sakopidia.
Pila za kupidia.
Ukitaka master tackling utampata mzee baba kwa mzee yani Kilibangala. Ukitaka maji kumwaga maji muda wote mzee baba kwa Shabani Juma. Ukitaka zile long range zile mzee baba utapata kwa Faisal Toto. Ukitaka cycle bike zile kama unazijua zile mzee baba kwa Mayele. Ukitaka udambu udambu fundi mzee baba kwa Faisal mzee baba na Shua Boy. Kwa Yanga ukijumlisha hiyo Yanga yote inaitwa Pila Sakopidia. Sema Pila Sakopidia.
Pila za kupidia.
Ndio hiyo mzee baba, lakini ndugu yangu leo supu tumejaza nazi.
Sumu ya nazi.
Supu tumejaza nazi tumeshindwa kuinywa.
Sasa unadhani shida ilikuwa nini katika kikosi chako leo?
So shida ni mpira, yani huu ni mpira, yani mpira matokeo kushinda, kufungwa na kupoteza.
Matatu.
Msimu uliopita tumeshinda mechi zote hatujafungwa, si ndio? Msimu leo kufungwa mimi nimefurahi kwa sababu ndio matokeo miaka yote tunafanyaga vile. Yaani tukianza kushinda sisi tunapotea. Yaani vile tumefungwa tunachukua makombe yote. Na bahati nzuri National Rally sasa ipo kabingwa. Nachukua na kabingwa mapema. Namtaka Wydad.
Wewe huyo.
Wydad aje mapema hapa taifa, atoki mtu.
Kwa
Wydad atoki mtu. Atatoka kwa nani? Mimi na Bigimana kutoka Newcastle United. Wao wana nani?
hawana.
Mimi mzee baba na Azizi Ki kutoka Hispaniola, wao wana nani?
Hawana.
Mimi na mfungaji bora ambaye amenyimwa Fiston Kalala Mayele, wao wana nani?
Wanaokwa.
Oko wanafanya. Unajua ligi ya Ghana wewe? Au ligi ya Ghana ipo nafasi ya 18.
Hebu tuambie.
Ligi ya Tanzania iko nafasi ya zinalingana. Ligi ya Nigeria iko nafasi ya 12. Tanzania kwa nani zinalingana? Mchezaji kweli kweli mzee mzuri atoke Ghana aje Tanzania, hata masiala mzee baba. Hao hapo kama kina Baloa hapa kwa cheza Azam, wakina nani wakaita national team ya Ghana. Ghana hamna mpira mzee baba. Mpira huko blaza Burkina Faso ndio pala Aziz Ki.
Sawa. Sawa. Mwalimu, tarehe 13 unakutana na mtani wako. Matokeo haya hayakupi changamoto kuja kinyonge katika mchezo wako tarehe 13 katika ufunguzi wa ligi?
Tarehe 15 nakwambia hivi ndugu yangu, wewe ukisikia pala panda inalia pala panda, andaa ndizi, andaa pilipili, chukua mzigo wa Simba hapa. Mzigo wa Simba namchukua hapa, tunampeleka Bunju. Lazima afe. Iwe mvua, iwe jua, apite juu, apite chini, apite angani. Lazima afe Simba. Simba mimi kwangu mimi sio kama mwembe wa wani muda wote nakota maembe. Umeelewa? Simba mimi anisumbui, naweza kusumbua na vipasi mkubwa mwenzangu, lakini sio Simba. Mimi nitasumbua na Simba bwana. Wana nani mchezaji gani? Mpaka sasa hivi hajamaliza usajili. Kwa nini umeleta jezi? Timu haina jezi mpaka sasa hivi nasema leo timu bwana ni kikundi cha familia tu wamejikusanya.
Unadhani shida ni nini mpaka sasa hivi Simba hawana jezi?
Unataka kuelewa. Yaani katika nchi kuna makundi maalum yako manne. Kuna wajane, watoto na kundi lingine kija Simba. Kundi maalum yako manne, kuna wajane, watoto mtaani, na wazee, kundi la nne kwa Simba. Kwa Simba maana yake ni kundi maalum. Nyinyi natakiwa mwambie ukweli. Hamjamaliza usajili, hamna jezi, mnazurura. Tarehe 15 utakutana na bingwa ligi kuu Tanzania bara atakushughulikia. Mwambie aje mapema.
Comment zinapita kwa mitandaoni kwamba jezi pia zimechangia wachezaji kuwa wazito leo uwanjani. Mambo yamekuwa mengi.
Zina watu.
Umeongezea mizigo. Licha kuwa zina watu, zina mpaka majengo hapo ulipo ambao una ramani ya kurudi kwako.
Wewe unafahamu kwa akili ya kawaida tu, tukubaliane. Kwa akili za kawaida tu za ndio comment ndio kwambia akili za kawaida tu za kuvalia nguo.
Hizo ni comment nimekwambia mitandaoni.
Kama Mama Samia Suluhu mwenyewe amepeka hati ya dharura bungeni liwe vazi la taifa, wewe ni nani una comment unasema ujinga huo? Mama Samia peka hati ya dharura bungeni liwe vazi la taifa hili. Umeelewa? Wewe kuna adhabu unasema nguo mbovu mzee baba. Wewe waambie walete nguo zao. Matambala TBS amesema matambala haruhusiwi katika nchi hii, matambala kuvaliwa matambala.
Ufanyeje sasa?
TBS asema hii nitaka nguo yenye bora kama hii hapa mzee baba 35, sio matambala yale. TBS akasema hapana. Wewe timu haina jezi mpaka leo unasema leo ni timu. Hiyo sio timu, wamejikusanya ndio maana utafuta timu kule kutoka Ethiopia wabovu wenzao.
Sawa, tumalizie na hii kwenye kikosi ambacho tumecheza nao leo. Kuna mchezaji ambaye anahusishwa kwenda upande wa pili, namaanisha watani zako Manzoki, unamzungumzaje kama atatua kweli Simba Sports Club?
Manzoki ni mchezaji mzuri hata kama akitoa kweli. Sasa Manzoki ana nani? Manzoki nani mchezaji naye? Hebu kuwa serious. Tafuta wachezaji kutoka kubwa kutoka huko ligi kututisha. Manzoki ni mchezaji naye bwana. Mchezaji atacheza Uganda. Mimi nimesoma Uganda, mchezaji atacheza Uganda bwana. Angekuwa cha ligi kubwa huko mzee baba Misri wapi mimi nafahamu. Hao wenyewe hata hamna kitu hao. Sio mchezaji bwana. Hata kwa mchezaji atamshinda Mayele. Timu ya taifa hata kwao Kongo haitwi kwa mchezaji na yeye bwana. Hebu kuwa ni serious, mchezaji wa kweli katika nchi hii ambao amebaki ni Morrison. Morrison unamjua? Yaani Morrison ndiye alisababisha Simba ingia hatua makundi ya shirikisho msimu uliopita. Kama nakumbuka. Mechi hapa na Dialos hapa anatia goli mbili, anampa mzee baba Kagere anatia goli, kaenda kule mzee baba na nani na wale Dialos anampa Dilunga anapiga goli mbili moja anaingia, sio? Morrison ndio alisababisha Simba ingia hatua ya makundi. Simba watafuta pointi moja tu na Serge Germany kama nakumbuka. Morrison anakaa bench kule Benin. Dakika 77 ya kichwa Simba apata pointi 10 anaingia makundi. Umeelewa? Huyo Morrison ndio hapa mazana na mzee na Holland hapa. Kawachukua kijiji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, penalti. Kapoma pia pale.
Hapo kwa Morrison ndio mchezaji. Si unaona mchezaji huyo ndio tukamchukua. Hao wengine hamna mchezaji bwana, mwenelewa.
Sawa, unaanza raundi ya awali, ungetamani kuanza na nani?
Yaani hao ndio awali kama Mungu anapenda kweli. Kwa sababu CAF kama anapenda kweli, ningeanza na Simba, nimshughulikie kama atakuwepo. Simba atakuwepo? Hawezi kuwepo.
Kwa nini
CAF, unajua kitu moja, nataka ile CAF amefanya marekebisho. Mashindano ya kabingwa anatakiwa yaanze Agosti 12. Nakumbuka uongo kweli?
Ilikuwa hivyo ya.
CAF akabadilisha akapeleka mpaka Septemba 12. Umeelewa? Kama CAF kwenye mpira wao anabadilisha mashindano, CAF akisema msimu huu aende bingwa ligi kuu Tanzania bara, Simba anaenda kama nani? Unanielewa sijui? Kwa Simba anatakiwa aombe usiku na mchana, aombe tena, pige magoti aseme tena saba, baba yetu uliye mbinguni tubariki mpira kila siku.
Nakuelewa.
Ndio afanye hayo mambo kwa sababu Simba anatakiwa aombe CAF wakubalie timu ziende nne mpaka tu ratiba ndio ataenda kabingwa hivi hivi aende kabingwa kwa sababu sio mshindo yoyote, sio ngao ya jamii, sio ligi kuu, sio FA, aende kama nani? Kwa aombe CAF atani lati ndio hiyo ndio anatakiwa aombe. Ndio maana sasa hivi hawana jezi kwa sababu hawajui watafanya jezi gani msimu huu.
Basi poa mwalimu, shukrani sana.
Umeelewa si baba? Asante sana mzee baba, karibu sana mzee baba.
Poa.
Nakwambia kila siku mzee baba, kachumbari ni nyanya, kitunguu na pilipili ni mbwembwe.